Sa God ni msoo, so hata nikiishi na blunder ya 50% unrighteous life, amenishower na mapenzi ya dhati, so for that siwezi tupa mbao, si bado yeye ni msoo. So hata nikirandaranda kwa soul mbao, although mi si carpenter, yeye hunishikilia mkono na kunikumbusha mtoto wa carpenter ndo alisave the world. Amenitoa kwa life ya drugs, siku hizi ile lighter naitisha ni gospel mix za DJ Lighter, and I don't take anything on a lighter note, juu word yake is more serious than world yetu. Graces na love yake imeenea dunia mzima, but utapata watu kama Grace ile neema wako nayo ni ya kupelekwa out weekend, kupiga John Walker na kusikiza John Legend, na wakakataa kusikiza injili ya John the Baptist. Pia wakasahau Jesus Christ alitembea juu ya maji, so form za kukata maji wanafaa waweke under their feet ndio wasisink kwa worldly pleasures. So hata ukislay na braids kwa kichwa na huna peace of mind that comes from him, you are nothing. Hata ukimficha in your doings, yet ile love amekushower nayo unaificha, bado we ni bure. Na so hata usare life ya drugs, ushift Kariobangi, uende Huruma, bila love na mercy amekupatia, hauna bahati, huwezi burudika ndani yake. So praise him now. Praise him now that hauna comma before aweke full stop kwa life yako. Praise him now. Praise him now that hauna stroke before slash life yako. God hawezi kuex before akuulize why. Unlike human beings, praise him now that uko na chances za kuanswer why before akuex. Christ alikuwa crucified katikati ya wezi, but hawangefikiria kumuibia juu to them his life was worthless, but alichoose kukuwa worthless before them ndio mimi na wewe tukuwe saved. Hakukuwa na gari kama Hummer ama viatu kama Under Armour. Christ hakuwahi fanyiwa mapedicure na mamanicure, but he nailed it at the cross when he said it was finished. Hii ni action Christ alitake ndio mimi na wewe tukuwe saved from sin. Hii ni action Christ alitake ndio tujue that that was more than love, unconditional, immeasurable and the greatest love of all time. Public figure yake ilikrashiwa, akatemewa mate na kuwekewa heart of thorns, while wengine wetu tumebeba hate na hearts of thorns ndani yetu, hatuwezi accommodate wengine. So learn kumtegemea ndio hata binadamu akakuinsult, ina neutralize diabetes ilikuwa inakamia away. Juu in everything ulisha learn kuconsult God first. So pray, believe and serve. Naitwa Ashon ikiwa ngumu, unaweza niita Nameless, juu ukiniuliza mimi ni wa